Mazee nimeona Morara Kebaso akibonga, wale usikia anaongea na uchungu aje. Hebu sikia kitu anasema. If you know you trolled me when I was trying to make a change in this country, you caused me an immeasurable amount of pain and dragged my reputation and integrity through the sewer line. You insulted me with confidence, yet you don't know me in person to testify on what type of man I am. I haven't healed, but I will. Mazee, after ameandika hii tweet, hii ni kitu nasoma X. After ameandika hii tweet, amefuatisha na video, na ukisikiza mazee hiyo video, ule Kebaso mwenye alikuwa na bonga last year na wasaizi, wasaizi mazee amechange. Ni kama anapitia vitu mingi emotionally. Unasikia mazee mpaka yeye mwenyewe anasemaje, I haven't healed, lakini ako sure lazima ata heal. Alafu anamalizia kusema, and the consequences of my failure to make that change will be more painful on you more than yeye mwenyewe Morara Kebaso. So hebu niulize, Morara Kebaso rain ilianza kubeat wapi? Wase wakaanza control, wase wakaanza kukua na ngori na yeye. Juu mimi nakumbuka mazee Kebaso akianza Vampire Diaries from the word go, kila kitu ilikuanga poa. Okay, acha mimi nikwambie mimi mwenyewe instance yangu, utaniambia yako. Mimi mahali penye nili shuka shuka hiyo gari ya Kebaso ni mahali aliendanga akamita kina Gachagua. Nikajiuliza, Kebaso mbona unaweza enda kumita kina Gachagua? Na hiyo system yote ndio tunajaribu kutoa. Alafu after masiku kidogo akawatoka, akakuja akasema amerealize ni wa tribal. Na Gachagua akichujwa kwa kazi, kitu moja alikuwa anaambiwa amefanya ni kukuwa mtribal. So Kebaso alimjoinaje bila kujua? But aidhuru, hapo ndio ngori yangu na Kebaso ilianza. So hebu niwaulize, Kebaso mnamdai kwa politics arudi ama ni aje?
Huyu kijana mimi huwa simblame.
Morara Kebaso.
By the way, Morara Kebaso mimi sijai kuchukia. Huyu jamaa mimi namheshimu sana. He had tried his best.
Yes.
Alikuwa ameanza kutuonyesha vile serikali inaibia watu ya The Vampire Diaries, na mimi hiyo nakuvulia kofia.
Vampire Diaries. Vampire Diaries.
Hata kama kuna Wakenya walikutusi, au Wakenya sio Wakenya, au ni Wakenya wa Ruto wa uongo. In fact mimi nasema in the next government tunafaa kuwa na watu kama kina Morara Kebaso.
Shida.
Tuone what they can do.
What they can do?
Not necessarily as president, lakini as necessarily as the nini representative of the youth.
Yes. Yes, of the youth.
Yeah, sababu it was not an easy initiative kuweza kuanika serikali.
Yeah.
Ni kama vile tunafanya. Unaona hata hii maneno tunafanyanga hapa. Sio rahisi. Unaweza kulala, kupata ulali kwako.
Hata si rahisi. Watu wa tuta mumelipwa tu kutusi tu kila mahali.
Kututusi.
Bure tu.
Unaweza pata, unaweza kulala.
Inaitwa cyber bullying, social media bullying.
Lakini Githurai hakuna hao wajinga wanaweza ingia huko.
Watapitia wapi?
Wakuje.
Wapitie wapi?
Sasa Morara Kebaso tunakupenda sisi kama bunge la wananchi Githurai. Sisi hatukudharau, na ile pesa ulitumiwa ni sawa, ulitumia vile ilikuwa inafaa kutumiwa, na wenye walisema warudishiwe, kijana aliwarudishia.
Lakini unajua shida iliingilia wapi? Morara Kebaso, gari ilikatika breki mara mingi sana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja kwanza.
Hapana, by the way, hata mimi hebu
Ngoja kwanza.
Tuma ya
nikuelezee.
Kidogo tu.
mafuta, tuma ya breki.
Hebu nikuelezee, gari kukatika brake.
Kidogo kidogo tu mheshimiwa.
Mimi gari nimetengenezewa brakes over 20 times kuanzia January. Ukienda nayo 3 days unapata iko na shida until nikapata solution. So mimi hiyo naweza sema inawezekana.
Lakini hii ya Kebaso ni kama ilikuwa na breki tupu.
Kwa hivyo ngoja. Tulia kwanza. Tulia kwanza niongee na Kebaso.
Slide.
Kebaso, tuwawake ila asante sega suwa kolete na otora naye.
Wewe wacha kuwa tribal.
I'm not tribal.
Wacha no, wacha kuwa tribal.
Speak to your own people.
Alafu lawama ilielewa Gachagua.
Ndokuanjete, ndokuanjete mura.
Alafu hao ndio wanasema ati Gachagua ni tribal.
Ndokuanjete. Imagine.
Sasa tukuje kwa ingine.
We are Kenyans.
Sakaja. Watu wa Dubi.
Many times men, we pretend to be okay, even when we are not okay. But me, I'll say the truth. One of the most painful things that happened to me this year and last year was the social media bullying and insults. Okay, for a while I was able to assume it and focus on my goals, but it got to a point where it became too much. It got to a point where it was even being spoken in my family WhatsApp groups, and I felt betrayed by the people I was trying to fight for. I was trolled, I was insulted, I was called a conman, a beggar, and it's okay for a leader to be called names, it happens. But you dragged me down, you deflated my energy, you crippled my wheels. I started feeling like if the same people I'm fighting for are not supportive of what I'm fighting for, then afadhali hata niwachane nayo nirudi kwa biashara yangu nifanye vitu zangu. Now, well, I managed to leave that politics for a while. I don't know whether I've left it forever or whether I'll do it someday in the future. But nowadays, I just do my personal business, make my own money, I'm peaceful, eat my food, hivyo pole pole too, and spend time with my friends and my family.
But you cost me immeasurable amount of pain. Hiyo sitaki kudanganya, and I don't want to pretend that I was okay or that I'm okay with it. I've never healed from that thing. It was so painful because I'm somebody who lived my life for over 20 years being a person of integrity, a person of reputation. Sijai chukua kitu ya mtu, sijai hata nikikosea mtu I'm sorry. I always made sure that I live with values. Lakini nyinyi mkakuja mkanichafua, mkanipaka matope, mkaniita conman, beggar, haja yangu ni pesa ya Wakenya. When in actual sense, the money that was contributed to me versus what I spent was so little. Yenye nilicontributiwa kwangu versus yenye nilitumia ni mingi. I even spent my own savings, trying to move around the country. Nobody even appreciates that I went 29,000 kilometers, 34 counties, which is something that nobody else has done. You were trolling and pulling me down as if you can do what I was doing. Now I left it. Now you've not done it. Hakuna mtu ameifanya. Because you've come to realize that it was not easy. It came with a lot of risk, a lot of dangers, because hao watu unakosea, these contracts that you are exposing are people who've made millions and billions, people with capability and with power. But anyway, mulini troll, mkasema nini? Siku hizi mimi, I don't take anybody's money. Nobody has contributed anything to me. I am just making my own money, my own personal business, and I pray to God to help me succeed. But one thing I'm sure is that the consequences of us failing to do the change that we should have done will be more painful on you who trolled me than on me. Hiyo ni kitu niko sure kabisa. Yaani consequences za sisi kutoleta yale mabadiliko ambayo tungeleta kama tungepewa nafasi na support, consequences zake zitakuwa uchungu sana kwa huyu mtu ambaye alikuwa ananitroll kila siku na hanijui, hatuja grow pamoja, hatujasoma pamoja, ndiye aseme huyu Morara namjua ako hivi na hivi. You're just trolling me for likes and for comments, social media bullying and stuff, and calling somebody this and that, and you don't know them. You don't know the quality of the man that you are insulting. But ni sawa. It's okay. You did your best. Most of you are still living your lives. Nothing has changed in your lives. Muko tu pale pale, you are just looking for the next person to troll. And you'll keep trolling like that and never focus on your dreams and goals. And that's how you'll never do anything for yourself. Mimi, however much I endured that pain and however much I look back and I feel painful at that moment, I've been able to move on and focus on my own things. Leadership is a gift from God. I know that God gives people a chance at a time of his own choosing to do that which he wants done, and he gives them favor and resources. So at God's own time of choosing, he'll give me favor, he'll give me resources, and he'll give me the strength to withstand and try to make that change. But the fact that we didn't bring that change in another 5 or 10 years, where this economy is going, the amount of pain that people will endure, some of the people that trolled me, for sure it will be more painful on them than on me. Yote tisa kumi ni kwamba it's never good to troll anyone, especially if they are trying to make a positive change in society. Give them as much support as they need. Even if you don't want to contribute to them in any way, just wish them well. But when I look back at that moment, I don't want to be dishonest and say I don't feel pain. I feel a lot of pain and anger at what the people I was fighting for did to me. But I'll get over it with time.
Morara na Kasamuel walikuwa na fight leo Twitter, na hiyo kitu imeanza kunipeleka nyuma kuhusu betrayal kwa hii fururi, hii nchi. Unaona, Kimathi aliuliwa na mtu alikuwa anaitwa Dirash Ndirangu, na huyo Ndirangu alikuwa Mkikuyu kama tu Kimathi. But unaona wazungu walikuwa wanatumia kitu inaitwa divide and conquer. So ulikuwa unakuta kuna watu walikuwa maumbwa za wazungu, naye kwa Kikuyu tunawaitanga ngui cia thũngũ. Juu huyo mtu akiitwa na mzungu anakuja anasema, "Yes mem sahib, ndio bwana mkubwa, ndio bwana mdogo." So hao watu walikuwa wanachukiwa sana na Wakikuyu juu ni wao walikuwa wanauza Wakikuyu wenzao. Walikuwa wanaitwa tokonia, ngunia. Na nishaipeana example za hao watu kama Kinyanjui Nogo, Wangu wa Makeri, Karuri wa Gakure, even Masaku. Masaku alikuwa gunia ya wazungu. Na huyu wa Masai alikuwa anaitwa sijui ama ni Lenana mwenye alipeana land ya Wamasai. But ujue Wamasai kulikuwa na Wamasai wenye walikuwa Maumau kama Ole Kurito. Hawa watu walikuwa wanatumika sana na wazungu kuleta division Among the Mau Maus. I major mostly in history from my own culture and my own people. So utakuta ninaweka references sana kwa Wakikuyu. Kulikuanga na hii prize ilikuwa imewekwa ati ukiwa Dedan Kimathi you'll be given money in pounds. And so Ndirash killed Dedan Kimathi. He killed his own brother, literally. But you know something? Ndirash, yes, alipewa pesa, akanunua bus, but hiyo bus hakuna mtu alikuwa anaipanda. And Ndirango died a very miserable man. So betrayal started a long time ago. Now, let's see what happened after now pre-colonial times. Unaona, watu kama JM Kariuki, watu kama Tom Mboya, tukiingia sasa post-colonial, hao watu hata wao they were betrayed. Gokunyanirwo by their own people. What I have come to learn from studying history is that the people who are in power, and maybe they may not be good people, they like to create division. Na unaona, when division is created, it eliminates brotherhood. Think about it. We as black people, it's very easy for us to forgive pink men who have enslaved us after all the evils and injustices they've done to us. But it is always hard to forgive our own brothers, our own kind. So unakutanga tuko na ukabila, but ikikuja kwa watu wenye walitu enslave, tunasahau haraka sana. Tunasema we forgive them, we are okay with them. But our own brothers, hata sometimes hatujuangi kwenye fights zilitokea with our own brothers, with this tribalism thing, hatujuangi. But unakutanga tutakasirikiana as Africans, as blacks, tutakasirikiana. Tusemange huku hapana, hatupendi hawa watu. Na hatujuangi fights zilitokea wapi, hatujui ni nini our ancestors walifanyana. And that's the way we are. We would rather forgive our enemies than forgive our own brothers. So this thing went and went, tukafika time ya Matiba. Matiba was supposed to become the president of Kenya. But that man was betrayed and he would have made an amazing president. Mwah, mwah, mwah. Matiba was a good leader. But the people around him betrayed him. And look at what happened to him afterwards. Huyo msee alipitia mambo magumu sana. A good leader ni mwenye anasema our goal, muoroto witũ, our goal was to reach here. Na watu wakifika hapo penye tulikuwa tunataka kufika, hata kama mimi siko, ni sawa, nitafurahi. I will praise Yah. I will praise God. Nitafurahi. Watu wakifika hapo penye tulikuwa tunataka kufika, hata kama mimi siko on the front line, I will praise God. I'll be like, yeah, thank you. All praises to the Most High. That's the good leader. A bad leader huwa anaingiwa na wivu, huwa anaona, ah, huyu msee sio deserving, mbona huyu ako mbele yangu, mbona huyu ako. A bad leader anakuanga na ego kubwa. So long as tufike goal penye tulikuwa tunataka kufika, hufai kushindanililia ati ai, mi siko hapo in the front line, nilikuwa nataka kukua in the front line. Hapana. Kitu ingine, your favor is not like somebody else's favor. Favors are very different. Kila mtu is loved in their own way. Kila mtu anakuanga na time yake ya calling yake. So ukiona kuna mtu ame receive calling yake at a later time and they are benefiting more kukuliko, haufai kufeel vibaya juu hata wewe time yako itafika. Let us not allow ourselves to be divided. There's a saying in Kikuyu, sitini nanagira nyeki. So ukiona ng'ombe mingi zinakula mahali pamoja, si ati kuna moja itakosa, hapana. Utakuta hazitamaliza hiyo nyeki, hiyo grass yenye zinakula. Kila mtu atapata chance yake ya kukula hiyo grass. So kindly do not allow hiyo roho ya betrayal inakuanga huku Kenya, ama hiyo roho ya kutaka ni mimi ninafaa kukua on the front line. Hiyo roho aki iondoe. If you want to have a better nation and if you want to have a better future for our nation and our country and our generations, we have to put all egos aside. The moment we eliminate that weakness within us, that disloyalty within us, nakwambia tutaenda na nilikuwa nataka tutaenda konene, tutaenda mbali sana. I may not always be able to do these videos in English ama Kiswahili. Sitakuwa naweza juu mwito yangu inakuanga kufanya videos na lugha yangu. Lakini ukiona nimefanya video ya Kiswahili ama Kizungu, ujue kuna shida mahali. And I really feel bad seeing two amazing leaders, two great leaders, two great thinkers fighting each other. Oh, na kitu ingine, kama mtu anafanya kazi nzuri, it's not bad to give that person, and it's not bad kuweka pay bill ama kusema hey, mukiweza, sio kulazimisha watu kusema mukiweza mnaweza nichangia. As Africans, it goes way back. We are very generous people, and when somebody does something good for us, It's natural for us to gift that person. Na ndo unaonanga if you are raised right, ukienda kwa wenyewe huendangi mikono mitupu. Hapana, ni lazima ubebe ka gift. I find it funny that some people might complain that somebody like Morara anachangiwa ama anapata pesa, while in reality you've been giving religious leaders money to help themselves and build empires. Huh? That's funny. That's funny. And those religious leaders hata hawasaidiangi. Huh? Just wanted to tell you that.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.